Kuna kanamna fulani hivi ambako unaweza ukasema hivyo ni kanamna kutokana pia na Kajala pamoja na Paula ambao wanaonekana wapo kwenye mtego, na mtego huu ambao unamhusu Paula pamoja na Kajala ni kuhusu mtu mzima Harmonize Makonde, ambaye inawezekana pia suala la wao kumposti ama kuposti kitu kinachohusiana na Harmonize ilikuwa ni kiapo chao kwamba hawatakuja kukirudia tena, lakini kwa sasa hivi huenda inaweza ikatokea pia wakashindwa kuweza kutimiza lile sharti ambalo pia wao walikuwa wameplani pia kulipanga ama walikuwa wameapiza kile kiapo chao kwamba hatuji hata siku moja tukakaa kuweza kuposti jambo linalomhusu Harmonize, iwe ni wimbo ama iwe ni jambo gani. Sasa kuna picha la kivita ambalo linaanza sasa hivi, picha la kivita ambalo limetengenezwa na hili linamhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Marioo. Itakumbuka pia Marioo yupo kwenye mahusiano na Paula, kwao ni mkwe wa Kajala by the way. Sasa Harmonize ni ex wa Kajala. Sasa Harmonize amefanya kazi na Marioo, ambapo pia kuna kazi inayokuja very soon kati ya Marioo pamoja na Harmonize, ambapo Harmonize amemshirikisha this time mtu mzima Marioo. Sasa watu wanajiuliza maswali kama Kajala pamoja na Paula wamekuwa na kawaida ya kushare kazi za Marioo kila anapokuwa anatoa lazima pia washare ili pia ngoma kuendelea kwenda mjini. Sasa vipi kuhusiana pia na hii project ambayo itakuja kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Marioo? Je, wataiposti ama wataendelea kusimamia msimamo wao ambao pia wamekuwa nao siku zote, ambao wanasema kwamba hawaji kukaa kushare ama kuposti pia kazi ama kitu chochote ambacho kinamhusu mtu mzima Harmonize? Hilo ni moja kati ya jambo ambalo pia wengi wao wamejiuliza maswali mengi sana, ikiwemo mtu mzima Mwijaku. Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye pia na yeye amejiuliza hili swali na akaamua kwenda kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, Mwijaku ameenda pia akaposti alafu akaandika hivi, ameposti picha ya cover ya wimbo ambayo yupo Harmonize pamoja na Marioo, alafu akaandika Kajala na Paula hamna ujanja, postini tu wimbo mkali. Niliwahi kusema Konde ni kama maji, hakwepeki kwenye hii dunia, mpelekeni mjini mkwe. Umeona bana eh? So akimaanisha kwamba Kajala pamoja na Paula inabidi tu waposti, na yeye pia amewataka waweze kushare hicho kitu ambacho pia kimetokea kati ya hawa watu wawili. Na utakumbuka pia hii si mara ya kwanza Harmonize kufanya kazi na Marioo. Juzi kati fulani pia mwaka wa jana Mwaka wa jana of course, mwaka 2022 ilikuwa ni mwishoni kabisa. Walikuwa wameumaliza mwaka vizuri kabisa kwa smash hit yao ambayo inajulikana kama Naogopa, ambayo mtu mzima Marioo alimshirikisha Harmonize na wimbo ukawa mkali sana ukaenda mjini. Na hivi juzi mtu mzima Marioo aliposti cover ya ule wimbo ambao unaitwa Naogopa, afu akaandika I can't imagine, akimaanisha kwamba I can't imagine watu wakuelewa kwanza kuhusiana pia na ile ngoma ya Naogopa, mpaka baadaye, mpaka pale ambapo Harmonize akaenda kushare cover kwa mara ya kwanza kabisa, ambao wanaonekana pia wapo wanacheza kuna mchezo ambao wapo wanaocheza kwenye hiyo cover, afu wote wakiwa katika kodi nyeusi kabisa ambazo pia wamejitupia. Sasa ni wimbo ambao unaonekana pia umekuja sasa, na Marioo akawa anawaambia raia kwamba kama Naogopa ilikuwa ni ngoma kali ambayo ilisumbua sana. Sasa vipi kuhusiana pia na wimbo huu hapa mwingine tena ambao ni mpya unaokuja ambao Harmonize ameweza kumshirikisha yeye. Sasa Mwijaku amewaambia kwamba Kajala na Paula hamna ujanja, postini tu, wimbo ni mkali. Niliwahi kusema Konde ni kama maji ya kwepeki kwenye hii dunia, mpelekeni mjini mkwe, kimaanisha kwamba lazima pia waposti. Sasa swali linabaki, je, Paula pamoja na mama yake wataposti, watashare hiyo kazi? Kwamba anakwenda kuambia mafansi wao kwamba jamani, endeni mkacheki wimbo mpya wa Harmonize featuring Marioo, linki kwenye bio zao, itawezekana ama bado pia itakuwa ni kizingimkuti na itakuwa ni tight sana. Lakini unaambiwa pia kwenye wimbo huo mpya hapo kuna namna ambayo mtu mzima Harmonize amemtaja pia amemtaja Kajala. Kuna kipande ambacho pia kinaonekana wazi katajwa Kajala pale kwamba mimi na Kajala yale hayakuwa mapenzi bali yalikuwa ni vitunguu tu, kwa maana kwamba Yalikuwa ni mapenzi ambayo Harmonize anapitia maumivu makali sana. Maumivu ambayo alikuwa anayapitia kwenye penzi lake na Kajala ni maumivu ambayo kimsingi yalikuwa yanamtesa sana na alikuwa anatesa sana akili yake, na ndiyo maana imefikia hatua pia hata yeye Harmonize pia aliweza kuamua kushika njia yake. So kuna namna fulani ametaja ukweli. Kama umetajwa ukweli mle ndani kwamba yale hayakuwa mapenzi bali yalikuwa ni vitunguu, maana tunajua kitunguu ni kawaida yake ya kufanya pia mtu ulie. Kwa maana hiyo ni kwamba mapenzi ya Kajala kwa Harmonize yalikuwa pia ni mapenzi ambayo pia ni maumivu sana. Though watu wanasema kwamba imetajwa tu hicho kitu kwamba Harmonize amemtaja na Kajala humu ndani kwenye hiyo mistari yake ambayo pia ameimba kwenye wimbo wake mpya ambao amemshirikisha mtu mzima Marioo ambaye pia anafanya vizuri kabisa. So kama ameamua kuintroduce pia, je, ataweza kushare Kajala ama pia Paula ataweza kushare wimbo ambao mama yake ametajwa ama itakuwa vipi? Nimeona pia hata kwenye baadhi ya comments watu ambao pia wamecomment hapa. Kuna huyu anaitwa Nara Light ameandika Ankwepa Bokonde. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa The Prince TZ ameandika Kajala Harmonize Paula Marioo. Yes, lakini pia kuna huyu hapa anaitwa nani? Anaitwa Tibu ameandika ushabiki pembeni jamani, Konde kamfunika Marioo humu, alafu akaweka fire, umeona eh? Lakini pia kuna hiyo anaitwa Dorotea ameandika wameruka Tecno wamekanyaga iPhone. Hicho ndio kitu ambacho pia amekiandika. Alafu pia Sarafina ameandika unquepable things Konde, umeona eh? Lakini pia nimeona hapa kuna mwingine ame comment kwamba kwa kweli support muhimu sana, hata kulike hawalike, umeona eh? Kitu ambacho pia ameandika huyo hapo. So hata ukiangalia pia baadhi ya watu ambao wanatia comment zao hapo ni kwamba hii kitu haikwepeki, lakini kazi inabakia kwake Paula pamoja na mama yake Kajala, kwamba kama chuki bado itaendelea kuwepo, lakini itakuwaje kuna chuki wakati pia na mkwe wake yupo hapa, ama pia Paula atamchukiaje Konde Boy hali ya kuwa pia bibi wake na yeye yupo kwenye huo hapo wimbo. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuja kuibuka hapo na ni kitu ambacho pia kimekuja kuonekana kitaleta mtafaruku mkubwa kabisa, na katika hali ya kawaida ama hali ya kushangaza endapo ikitokea pia, je, Kajala ataposti ama hataposti? Yani yote mawili pia atakuwa ni mambo ya kushangaza na ni moja kati ya vitu ambavyo pia huenda vikawafurahisha watu kutokana pia na mtu alivyo kwa upande wake. Unajua zile moja kati ya kitu pia ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa kabisa. Je, Paula pamoja na Kajala watashare wimbo huu hapa wa Harmonize aliyomshirikisha mtu mzima Marioo, ama wataamua kuvunga kutokana pia na yale mambo ambayo yamewahi kutokea before? Let's wait and see. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa ni Marjo Media.